Huko wanatusumbua kwa kutoka saa 5 saa 4 usiku ni kazi.
Na wamekuwa wengi sana, wameshakuwa wengi sana.
Unaangalia muda wa kwenda kulala. Yaani saa 3:30 mpaka saa 4:30 unatakiwa uko ndani umelala. Tofauti na hapo unasikia mwingine ameumizwa huko. Sasa na wewe kuendelea kujua.
Hapo nyuma. Hapo nyuma.
Kwa usalama wa huku kwetu baza, yani kiufupi serikali iliangalie hii. Hawa vijana wanatusumbua sisi mtaani. Mpaka ofisini hapa tunafunga saa 1:30, tulikuwa tunakaa mpaka saa 3. Tunaogopa kikukuta kikundi wanakukaba. Kwa cha msingi serikali iangalie hii.
Pale machimboni ni mara ya pili. Kuna leseni jirani ya bwana mmoja anaitwa Mbawala, walivamia watu wamelala, wakawa wamemkatakata mapanga, mmoja akawa amefariki kabisa, mmoja akapona. Kwa kweli serikali, kwa sababu kuna jeshi la ulinzi na usalama, nilifikiri wangetusaidia.
Siku hiyo ilikuwa ni usiku, nilikuwa natoka kibaruani. Ndio sasa hapo ndipo nilipokutana na watu watatu hapo barabarani, wakawa wamenivamia, ndio wakaanza kunishambulia. Sikubahatika kuwafahamu hata mmoja, lakini basi ndio wakawa wamenijeruhi kichwani, majeraha makubwa, ndio wakawa nani. Baada ya hapo ndo alipokuja huyu mke wangu kunikimbiza kwenye hospitali. Yaani wao sana walikuwa wanahitaji fedha.
Kubwa ni wivu wa kimapenzi na asilimia kubwa ni biashara. Mtu anakuwa na pesa, anampatia kama hivi, anakupatia wewe pesa, ninunulie mchele, ninunulie mpunga, ninunulie nini, wewe unaenda kununulia, baadaye hela umefilisika. Matokeo yake wewe unatafuta mtu mkata mapanga, anaenda kumkata yule tajiri mwenye pesa. Anaenda kumkata. Kwa hiyo mapanga mengi hapa sio kwamba ya wahalifu, mapanga mengi ni kwa ajili ya mambo ya mapenzi na kwa ajili ya pesa, kudhulumiana wenyewe kwa wenyewe. Mtu inafikia stage anasema mimi pesa alinipa hela, sina hela cha kumlipa, ngoja nitafute mkata mapanga. Anatafuta mkata mapanga, anakuja kumkata yule.